Karibu sana, karibu sana, karibu. Hii inaitwa Biblia Waziwazi. Ukisha tuona hivi unajua kwamba mchungaji kutoka Glory Church maeneo ya Ongata Rongai, Mchungaji Boniface Makanda.
Mhm. Mhm.
Asante sana, na kila wakati unatupata katika meza hii ya Biblia Waziwazi. Karibu mchungaji.
Asante sana.
Alright, basi tulianza na aina ya wazazi.
Naam.
Permissive ukaizungumzia kwa kina sana na tukaielewa vizuri.
Naam. Yes.
Sasa authoritative.
Leo nataka tuongee kuhusu wazazi wanaitwa authoritative. Na katika lugha ya Kiswahili labda tunaweza sema wazazi wa kiimla.
Ya, kwa sababu kuna uongozi wa kiimla, dictator, ndio.
Ni kama dictatorship hivi, ni kama kiimla hivi, authoritative. Sasa authoritative ni wazazi ambao si marafiki kwa watoto. Wacha nikwambie, kando na kuwa mzazi, huyu mtoto unahitaji kuwa rafiki.
Ndio.
Kwanza haswa kwa wazazi wa kiume ambao wananitazama. Sikia nikwambie, huyu mtoto mamake aliposhika mimba, mtoto alikuwa anakaa ndani ya tumbo, anakula, anafeed kwa damu ya mama, anakaa na mama kila wakati, na kila wakati unapata mama anamguza mkono, anamguza mkono, mtoto akagrow akimpenda mama.
Ndio. Mama ndio.
Alipozaliwa akawekwa hapa karibu, ananyonya, anabusiwa, anarushwa juu, anaonyeshwa mapenzi kila wakati. Wewe mwanaume bado uko mbali sana, hata attachment haiko. In fact, usipokuwa mwangalifu hata mtoto hatajua kuita baba. Ni jukumu la mama kuambia huyu ni daddy, ndiposa mtoto aanze kujua nani daddy na huyu ni mami.
Daddy, ndio. Daddy.
Unaona?
Ndio.
Sasa kuna wazazi wengine ambao wanaitwa authoritative. Hawa ni madikteta kwa nyumba.
I'm telling you. Hey.
Sikia vile nimekuambia, mtoto hujifunza vyema zaidi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii program ambayo imekuja inaitwa CBC siku hizi, whereby watoto wanajifunza pia kwa kufanya vitu, kwa kutengeneza vitu.
Yes. Yes.
Acha nikwambie, yale mambo mtoto anaona, yeye huiga sana kuliko yale ambayo anafundishwa darasani.
Ndio.
Sasa zingine ya kufundishwa darasani anajaribu kunakili, lakini unapata wakati mwingine pia anafanya nini? Yanapotea. Lakini kile mtoto anaona siku zote huwa kinagwama mahali pale.
Ndio.
Kama wewe ni mzazi ambao unakuja nyumbani umelewa, unaanza kutembea ukistaga, ni kama unataka kuanguka, unaongea ni kama mtu ambaye huelewi, utapata watoto wakiwa peke yao wakicheza, utaanza kuona na behave hivyo.
Ehe, ehe.
Unaona mtoto anasema mimi ni daddy, wewe ni mami. Sema fungua mlango ama nivunje. Fungua mlango ama nivunje. Ukiona mtoto anasema fungua mlango ama nivunje, hicho ni kile ambacho amejifunza katika njia maarufu sana ya kutazama.
Ndio.
Sasa wazazi ambao wako authoritative, hawa ni wazazi ambao jambo la kwanza wanaua self esteem ya mama na ya mtoto. Maana wanapoingia nyumbani, mama anajikunja, mtoto anajikunja. Hawa kazi yao ni kuamuru, kuamuru, kuamuru. Yaani hakuna kitu ambacho wanafanya, yaani hata kama akiingia kwa nyumba, hata kama mlikuwa mnaongea, watu walikuwa wanaongea, watu wananyamaza.
Mm.
Inakuwa nyumba ni kama jela.
Ndio.
Hapo unapata mtoto ana grow akiomba tu Mungu, nitakuwa mkubwa lini nitoke hapa, nitoke hapa.
Yes, nitoke hapa. Ndio.
Na wengi watoto hao ndio unapata mtoto akipata kazi kibarua aondoke aende, unampata harudi nyumbani haraka, maana nyumbani hakuna amani.
Hakuna amani.
Yaani baba ni authority, akiingia tu ni ugomvi, ubishi, ukali, kila kitu. Yaani hata kama ni chakula, yaani chakula, yaani mpaka unapata hakuna mtoto ambaye anapenda kukaa karibu na mzazi.
Karibu naye, ndio, ndio.
Kuna wengine ni wamama, kelele kwa hiyo nyumba. Yaani mama ni kama amemeza CD ama memory card hata ya nyimbo ni nzuri ya mahubiri ya crusade.
Ya nyimbo.
Amemeza CD ya mahubiri, yani akiamuka tu ni papa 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 papa, hachoki.
Na choki.
Alafu unaweza imagine mtoto wa kike ambaye analelewa na mama ambaye ana mdomo.
Ndio.
Alafu mtoto akiolewa atajua kwamba, unajua ulezi ni nini?
Yes.
Ulezi inamaanisha kwamba na duplicate life kwa huyu mtoto jinsi ambavyo ataishi maisha baadaye kivyake. Sasa imagine amekuwa akiona mama anapigia mzee kelele mpaka mzee anashindwa kula, anaacha chakula.
Ndio. Aha.
Hivyo hivyo mtoto akiolewa atakuwa na treat husband yake vivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Ndio.
Ukionyesha mtoto wako wa kike jinsi ambavyo wanaume ni wabaya, wanaume wanapenda tu kutumia watu, si lazima ukae na mwanamume, unaweza kaa kivyako, si lazima, yani unaonyesha mambo kama hayo.
Ndio.
Mtoto pia ana grow na tabia kama hizo. Kwa hivyo unapata kwamba authoritative parents wanazaa watoto ambao ni fisi,
Wa?
manyangumi, chui katika jamii. Kwa hivyo utapata mtoto anakosa kuwa na adabu, ama maadili ya kuitisha kitu.
Mhm.
Unapata mtoto hana kitu ya kusema kwamba tafadhali, hajui, pole, hajui.
Ndio. Mm.
Hata akikukanyaga, ukimwambia, "Hey, mbona unanikanyaga?"
Mm. Mm.
Utadu, anakujibu vibaya.
Anakujibu vibaya. Yes.
Hebu angalia hawa watoto jinsi ambavyo wamelelewa.
Mhm.
Self esteem ya mtoto imeisha, amepigwa, yani imegongwa mpaka hata mtoto akiambia mbele ya watu, hebu sema jina lako. Unapata mtoto wa class 7, hebu sema jina lako, anauma makucha.
Mhm.
Umeipata kwa jamii, hata ni mama mzazi ambaye ameolewa, ukimwambia ombea chakula, wageni wamekuja pale, anasema mama nani, ombea wageni chakula.
We, ehe. Yeah. Ndio.
Mimi sijui kuomba.
Mama mzima. Woi, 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 woi.
Huyo mzazi self esteem iliuawa kitambo akiwa mdogo, kwa sababu alilelewa na mzazi ambaye alikuwa authoritative.
Kitambo. So hatari ya kuwa authoritative parent ni
Sasa hatari ingine ni kwamba mtoto kama huyu, mtu ambaye amezaliwa kwa authoritative, anachukua anything. Kama ni mama hananga stand ama position ama hana ile ability ya kuchukua anything anataka.
mm.
Yeye hupewa chochote na anachukua chochote.
Mm.
Kwa hivyo anaishi maisha ambayo ni maisha leftovers.
Mhm. Ndio.
Anakulanga tu kila amepewa, hana sauti ya kwake, ni mnyonge, hajui hata jinsi ya kuadvise.
Mm.
Hata akipeana ushauri, anapeana ushauri akiwa na uoga ya kwamba labda nitashauri vibaya, labda nimefanya makosa.
Mm. Mm.
Unapata anapenda baada ya kufanya kila kitu anaomba msamaha. Hata amesabu wageni, anasema kwamba penye labda tumewakosea kama wageni, mnapoenda mtusamee. What do you mean? Ukiambia mtoto kama huyu kutoa shairi mbele ya watu, mtoto aseme shairi, anaenda kujificha, hawezi.
Eh. Mm.
Watoto ambao wako na self esteem.
Mhm. Ndio.
Najua kuna siku moja mtoto wangu nililipa karo, lakini kwa sababu system ilikuwa chini, sasa hawakaweza kutoa receipt ya kwenda nayo nyumbani.
Mm. Mm.
Nikamwambia mtoto uambie mwalimu akupatie nini receipt.
Receipt. Mhm.
Mtoto akaenda kwa mwalimu, teacher, na receipt ya school fees baba ameniambia unipe.
Mm.
Akamwambia tutakupa kesho.
Mm.
Kesho kutwa, kesho. Siku ya tatu mtoto akaenda akamwambia teacher, teacher, you mean it's so difficult na uko mbele ya kompyuta kuprint tu receipt unipe niende, ni ngumu mpaka lazima nikuje nikirudia teacher.
Mhm. Hiyo alitoa haraka sana.
Mwalimu alitoa haraka na akampatia, akamwambia zawadi, pole sana. Na mtoto tangu wakati huo mtoto mpaka leo mtoto ni rafiki ya mwalimu.
Eh.
Siku nyingine mtoto wangu najua ako kwa scouts na ni kiongozi wa scouts kule.
Mhm. Mhm.
Mzazi mmoja akaingia shuleni, na alipokuja shuleni alikuwa anatafuna pipi sweet, alafu akaangusha karatasi ya sweet pale chini.
Mm.
Ilikuwa siku ya wazazi.
Mhm. Mm.
Sasa mtoto unajua siku hiyo ako na uniform ya scouts.
Yes, course, ndio.
Mtoto alipoona mzazi ameangusha hiyo nini, akaendea mzazi, huyo mzazi. Akamwambia mzazi, how are you? Fine, thank you. Welcome to our school. We are so happy to have you parents around here.
Mm.
Sasa akamwambia, thank you so much for welcoming us. But I think umepoteza, umeangusha kitu.
Mm.
Akasema, what? You dropped something. Nini hiyo? Akamwambia, come I show you. Akamwambia, ulidrop hii. Sasa akamwangalia akasema kwamba hii ni takataka, unapokula sweet, hii takataka unaweka kwa dustbin.
Mm. Mhm.
Mzazi aliaibika, akainama chini, akachukua, akaenda akaweka kwa dustbin na akaenda akacommend akasema kama tunaweza kuwa na watoto kama hawa in the near future, this is the best country we need.
Akachukua. Mm. Mm.
Na akacommend mtoto akapewa zawadi.
I tell you.
Kwa sababu gani?
I tell you. Ehe.
Self esteem iko, anajua haki zake, anajua how to do the right thing, anajua pia hata jinsi ya kuapproach mtu.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Unapata mtoto ni mwanaume mkubwa, anaulizwa swali darasani, baada ya mtoto kujibu anaanza kulia.
Mm. Yeah. Imagine.
Anauliza swali anaanza kulia bure tu.
Analia bure tu.
Mwingine hata akiwa na njaa, ni mtu mkubwa analia.
Mm.
Na hebu nikwambie kitu kimoja, umaiona watoto ambao ni wakubwa lakini bado wanakojoa kwa malazi ama kwa nguo?
Mm. Mm. Ndio. Ya, shida inakuwa gani?
Shida ni self esteem iliuawa kwa sababu ya authoritative parents.
Oh. Ala, inaweza ikachangia.
Sasa yes, sasa mtoto hawezi kujiexpress mwenyewe hata aseme ya kwamba ninahitaji kwenda haja ama nini.
Ala.
Sasa the only way mtoto akiwa anakufia tu pale pale mpaka self conscious yake inaisha, mpaka masusu inatoka hata pasi mtoto kujua.
Wa.
That's the reason.
Ala, sikujua.
Mtoto ambaye wazazi wake wamempa aliwe wa kumuonyesha hii ni makosa, hii ni makosa imefanyika, they are never like that.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mzazi kwanza, wanaume inabidi uweke bidii ukuwe rafiki ya mtoto.
Mm.
Sababu kubwa watoto wanaharibika ni kwa sababu mtoto hata akifanya makosa si rafiki ya mzazi, hivyo basi hawezi akashare na mzazi chochote ambacho anapitia.
Mm. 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 Mhm.
Hivyo basi anapitia, anaumia tu peke yake. Unapata mtoto wa darasa la 6 atako depressed.
Mm.
Class 6, how?
Mhm. Uko depressed unafikiria kitu gani?
Because Anawaza mawazo mengi. Saa zingine wengine anaona wazazi wakipigana nyumbani. Akiona wazazi wanapigana nyumbani, because ya authoritativeness ya wazazi, anashindwa kuapproach ama kuambia daddy, daddy, stop it.
Mm. Mm. Hiyo ni kweli. Nishaiingia katika mkutano wa wazazi na hilo jambo mwalimu akasisitiza sana ya kwamba wazazi, mnapokuwa na issue zenu mnachapana, mwende huko bedroom, kwa sababu hawa wanafunzi wanatuambia maneno na anashindwa na kukuja kukuambia kwa sababu anaogopa utamchapa.
Naam. Naam. Mtatue kwa bedroom. Naam. Yes. Exactly. Yes, sasa mtoto anakuwa depressed. Sasa depressed inapoanza kuendelea psychologically, mtoto anakuwa affected. Ina affect mpaka performance ya mtoto, ina affect relationship ya mtoto.
Yes.
Unaanza kuona mtoto anaanza kukaa na kujitenga peke yake.
Ehe.
Ina affect mpaka mtoto vile ambavyo anafanya vitu.
Eh.
Alafu anafanya vitu na uoga, na unajua mtu akifanya vitu na uoga anafanya makosa, because uoga ni kwamba labda atafanya makosa alafu afanye nini?
Mm. Mm.
Alafu ahukumiwe. Kwa sababu gani?
Mm.
Self esteem imeisha. Kwa hivyo unapata authoritativeness inaua personality ya mtoto, inafanya productivity ya huyo mtoto inaenda chini, inaisha, na ina affect future ya mtoto huyo, maana future yake mtoto anakuwa ana develop what you call enslavement spirit.
Wow. Mm. Mm. Mm.
Anakuwa slavery.
Mhm.
Akiwa kwa ndoa ni slavery, akiwa kazini ni slavery, akiwa mahali popote ni slavery, na ina affect mtoto mpaka akigrow, mtoto ni slave,
Mm. Eh. Mm. Yani anakuwa mtumwa maishani.
anakuwa mtumwa maishani. Sasa amezoea kupigiwa kelele. Na pia upande mwingine, hiyo authoritative inazaa watoto wajeuri na majambazi. Kwa sababu amezoea kupigiwa kelele, usipopiga kelele hasikii, hatafanya chochote.
Mm.
Na mwingine juu amezoea hata kelele hazifanyi chochote, maana amezoea kupigiwa kelele mpaka sasa hata haimuaffect chochote.
Mm.
Yaani kelele ameshazoea.
Mm.
It's very dangerous to become an authoritative parent. Kando na kuwa mzazi ya kwamba ukali, lazima mzazi ujue ni wapi unaonyesha ukali, ni wapi unaonyesha upendo. Lazima ukuwe mzazi ambaye mtoto akikuangalia, hata akiona umekasirika, anajua leo lazima nimefanya makosa na and it's out of love.
Mm. Ndio. Mm.
Hivyo basi mtoto unapata mtoto akuja anasema, "Mami, I'm sorry."
Mm.
Lakini ya ukali, mtoto analianga kama ameenda na hata asema sorry.
We.
They never apologize. And do you know what they will be doing?
Mm.
They will be looking for when they will get the opportunity to revenge by hurting other people.
We.
Because hurt people hurt other people.
Yes.
Kwa hivyo yeye atakuwa anaangalia wakati amegurumiwa nyumbani, pia anatafuta mtu wa kumgurumia ndio aitoe ndani mwake.
Mm.
As a result, ana hurt watu wengine. Na that's the reason why tumekuwa na watu ambao wamekuwa wengine majambazi, wajeuri, watu wabaya, because they have been raised up in a painful, a tough situation.
Mm.
So they transfer the same to the society.
Mm. E, e, e.
Kwa hivyo hata kwa kuhubiri peke yake, hata pasta akihubiri, atakuwa anahubiri, lakini ikifika nyumbani mtoto, kile mtoto anapata ni tofauti sana na kile ambacho mtoto anaona.
Powerful item. Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba maadili haya yanapolelewa, yanapoingizwa kwa watoto, watoto wanabadilika.
Okay. Mm. Mm. Amen. Eh, kali sana. Kuna aina nyingine tuweze.
Yeah, kuna aina nyingine kama ziko kama aina mbili hivi pia zipo.
Yeah.
Kuna aina zingine ambazo zipo ambazo nataka tuendelee kwa wazazi kwa kipindi kijacho.
Okay. Okay, kwa kipindi kijacho.
Kwa kipindi kijacho nitaweza kuonyesha watu kuhusu mzazi ambaye anaitwa absent parents.
Mm.
Naam.
Okay. Hapo hata sina la kuongezea. Wewe kuwa na wakati mwema na ubarikiwe.